Mwinjilisti kazi yake ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo mwinjilisti, kila mtu anayesimama mbele yake ni mtenda dhambi. Ndio jibu la, yani ndio mwinjilisti alivyo. Kwa hiyo akisimama hapa mwinjilisti, sisi wote tulioko mbele yake ni watenda dhambi.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuongozwe sala ya toba. Ndio kazi yake. Na wala hajakosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu akisimama kazi yake ni kwa nini mtu ametenda dhambi. Yaani yeye anajibu maswali. Kwa nini mtu ametenda dhambi? Kwa nini? Kwa mwalimu anatoa majibu. Kwa nini ametenda dhambi? Na anamsimamisha mtu asiendelee kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wote wako ndani ya ofisi ya taasisi ya Yesu. Anasema naye alipopaa alitwaa wengine kuwa mitume, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine manabii. Kwa ajili ya nini? Kulikamilisha kanisa hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni ofisi. Kwa hiyo utanivumilia kwa leo, na unajua nikisimama kama mwalimu naweza nikafundisha masaa matatu. Lakini nikisimama kama mhubiri mwinjilisti, sijui kama leo dakika 15 zitaisha, sina uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Sina hakika kama nitahimili dakika 15, 20, sina uhakika. Lakini ninachotaka tu nikwambie ni kwamba tuanze pamoja ili tutakapoisha hapo hapo. Sio kasema mbona dakika 5? Ndo hizo hizo. Ndo hizo hizo ambazo Bwana amezikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Salamu kutoka kwa familia. Mama amesafiri kuelekea Tanga. Tuna wajukuu wako kule shuleni, kwa hiyo mama amekwenda kuangalia, lakini pia mji wetu uko Tanga, ingawa sisi sio wenyeji wa Tanga. Tuliweka mji kule na Dodoma pia hapa tuna mji. Kwa hiyo tunaishi Dodoma na tunaishi pia Tanga. Kwa hiyo siku nyingine ukitusikia Tanga ujue wako kwao, ukitusikia Dodoma tuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia salamu kutoka kwa mchungaji, natoka kanisa la Ebenezer Temple, liko hapo njiani kama unaelekea Nzuguni B shuleni, utaona kanisa la mabati ya blue full suit, juu na chini, mabati ya blue, ndo hapo hapo. Haleluya. Ndo hapo hapo tulipo. Mchungaji anawasalimia, ametuma salamu pamoja na kanisa. Nilikuwa pale kwa huduma, baada ya kumaliza basi nikaona nifike pia hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Sura ile ya 5 ule mstari wa 25 hadi wa 27. Na tutamalizia pia na ule wa 28. Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mstari wa 28, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo sifundishi ndoa, ila nafundisha neno linalotokana na mafundisho ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha neno au nahubiri neno linalotokana na mafundisho ya ndoa.
Lakini ninahubiri au ninahubiri neno na sifundishi semina ya ndoa. Semina ya ndoa tukutane jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani sana jioni tuwepo. Tuwepo jioni. Haleluya. Jana niliwaambia nikasema nataka tukutane wale tu ambao tumeoa na wale ambao wameolewa, ili tuambizane ya kwetu ya waliooa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuseme yale ya kwetu ya waliooa na kuolewa. Kwa hiyo natamani sana wewe uliyeoa na kuolewa usikose jioni. Haleluya. Natamani sana. Natamani sana. Yaani ungeliingia moyoni mwangu, natamani sana. Lakini pia na wale ambao wanakaribia karibia kama Steve na Sifa, nao tunawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawakaribisha. Lakini natamani usikose. Na ninaomba mchungaji, ikiwezekana 10:30 niwe nasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
10:30 niwe nasimama.
Amen.
Ili niwe na muda wa kutosha wa kuzungumza hicho ambacho Mungu anataka tukiseme.
Amen.
Unajua mchungaji amezungumza hapa, ndoa nyingi zinaumwa. Ndoa nyingi zinaumwa. Haleluya. Wale waliokuwepo kwenye semina niliwaambia kuna mhubiri mmoja mkubwa duniani, mkubwa, nikikwambia jina lake hapo utashangaa. Ndoa yake ilisambaratika. Ndoa yake ilisambaratika na bado anahubiri injili mpaka leo. Lakini ndoa yake ilishasambaratika. Kwa hiyo swala la ndoa sio kitu chepesi. Sio kitu ambacho tunataka tukifanyie mzaha. Haleluya. Kwa hiyo ninaamini utakuwepo jioni. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Ninachotaka tujifunze kwa dakika chache tulizonazo kina kichwa kinachosema sura ya kanisa la Mungu. Sura ya kanisa la Kristo. Sura ya kanisa la Kristo. Nimesoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Waefeso. Moja ya barua za Paulo. Moja ya maneno muhimu kabisa ambayo Paulo alilifundisha kanisa, akieleza kwa habari ya sura ambayo Kristo anatarajia kanisa lake lifanane. Haleluya. Lakini alilitolea mfano wa wanandoa. Akasema, enyi waume, imewapasa kuwapenda wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akajitoa mwenyewe uhai wake ili alitengeneze kanisa. Biblia inasema alitengeneze kanisa kwa maji na kwa neno. Haleluya. Sote tunafahamu kazi ya maji ni kusafisha. Kazi ya maji ni kusafisha mahali palipo pachafu. Ukiweka maji panasafishwa. Sakafu hii ukiona imechafuka, ukileta maji hapa na vifaa vya kusafishia, ghafla inabadilika. Ilikuwa chafu lakini inabadilika na kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini neno, sote tunafahamu kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili, anazungumza, anasema hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu anamalizia kwa kusema vyote vilifanyika katika huyo, wala hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno. Maana yake neno ndilo linalotutengeneza. Sema amina. Neno ndilo linalotukarabati. Neno ndilo ambalo linatufanya tuwe na sura ambayo Mungu ameikusudia. Biblia inasema ili ambalo halina mawaa, ambalo halina kunyanzi, ambalo halina ila ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kitu kikiwa na makunyanzi, kitu kikiwa na makunyanzi, maana yake hata unayekitazama unajua ya kwamba hapa pana kasoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua watu wengi sana wanafikiria wakisikia makunyanzi wanaanza kuangalia uso wa mwenzake. Ngoja nikwambie, ukisikia makunyanzi usiangalie uso wa mwenzako. Ukisikia makunyanzi angalia moyoni mwako. Yesu alipokuwa anasema kanisa lisilo na makunyanzi, hakuwa anamaanisha uso uliokunjamana, hapana. Alikuwa anamaanisha usafi wa rohoni, alikuwa anamaanisha usafi wa moyoni, alikuwa anamaanisha kanisa ambalo moyoni ni takatifu. Ndicho alichomaanisha, ndicho alichokusudia. Sasa Mungu anaposema aliandae kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi, hakuwa anazungumza kwa habari ya majengo, kwa sababu majengo yetu yanatofautiana. Wapo wengine wana majengo mazuri, wapo wengine wana majengo yanapendeza, lakini wapo wengine tunaabudia kwenye mabati. Hakuwa anazungumzia makunyanzi ya bati ya mtu, hakuwa anazungumzia makunyanzi ya kuta za makanisa yetu, hapana. Alikuwa anazungumza kwa habari ya mtu mmoja mmoja ambaye ni kiungo ndani ya mwili wa Kristo. Lazima ajiangalie mtu mmoja mmoja, je, yuko safi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sharti ujiangalie. Yesu anaposema kanisa lisilo na mawaa, kanisa lisilo na ila, maana yake ni kanisa lenye unyoofu wa moyo. Hata tukikutana kwa pamoja, hata tukikusanyika mahali pamoja, hakuna namna ambavyo unaweza ukamtofautisha mwingine na mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu sote tu wamoja katika Kristo. Sote tumesafishwa kwa maji na kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana kanisa tulilo nalo leo, kanisa tulilo nalo leo limejaa makunyanzi. Inawezekana limejaa ila. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kanisa tulilo nalo, kama ndani ya moyo wako kumejaa masengenyo, kama ndani ya moyo wako kumejaa ila, kama ndani ya moyo wako kumejaa matukano, kama ndani ya moyo wako kumejaa hasira, kama ndani ya moyo wako kumejaa chuki, sema mwenyewe kama uso wako uko sawa au umejaa makunyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema mwenyewe, inawezekana kwa namna ya usoni tukikutazama namna hii una uso wa kung'aa, tukikutazama namna hii una uso wa kupendeza, lakini moyoni mwako kuna makunyanzi, ndani ya moyo wako kuna ila, ndani ya moyo wako hakuna unyoofu wa mwili, hakuna unyoofu wa roho, hakuna unyoofu wa nafsi. Ndugu yangu, mchana wa leo badilika, mchana wa leo geuka, mchana wa leo uwe tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Yesu alimwaga damu yake pale msalabani ili aliandae kanisa, ili alitengeneze kanisa, kanisa ambalo halina ila, kanisa ambalo halina makunyanzi, kanisa ambalo ndani yake ni safi, limetakaswa kwa neno na kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize nafsini mwako. Lazima ujiulize. Anasema ule mstari wa 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate Kujiletea kanisa tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tukufu maana yake kanisa lililojaa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ambalo limejaa utukufu wa Mungu, kanisa ambalo limejaa ukuu wa Mungu, kanisa ambalo limejaa neema ya Mungu na sio vinginevyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nafsi yako, moyo wako ndio unajua. Ndio maana mtunga mashairi akasema moyo ndiko kwenye chemchemi ya uzima. Maana yake moyoni mwako ndiko unakojua kinachotoka ni kipi, kinachotoka kina uzima au hakina uzima. Nimekuambia ya kwamba swala la makunyanzi, swala la ila sio jambo la kuonekana, sio jambo la kulipima kwa kuniangalia usoni, sio jambo la kulipima kwa kuniangalia maumbile yangu. Hapana, ni jambo la kunipima kwa kuangalia moyoni mwangu. Biblia inasema yale yatokayo moyoni ndiyo yanayomtia mtu unajisi na sio kile kinachomuingia. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo ndiko kuliko na baraka, ndiko kuliko na neema za Mungu. Lakini kukikosekana neema ya Mungu, nini kinachokuwepo ndani ya moyo? Kuna kuwa na matukano, kuna kuwa na majivuno, kuna kuwa na hasira, kuna kuwa na chuki, kuna kuwa na uwaji, kuna kuwa na kila aina ya tabia ya yule mwovu unayoijua. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Sio swala wazee wa kanisa kukupima, sio swala la mchungaji kukupima, hapana. Ni swala la wewe mwenyewe kujipima. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye kanisa ambayo Mungu, yani Yesu Kristo, alikufa msalabani ili ajitwalie kanisa, ili ajitwalie kanisa takatifu, ajitwalie kanisa lenye utukufu wa Mungu, ajitwalie kanisa lenye neema ya Mungu, ajitwalie kanisa lenye nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsini mwako, moyoni mwako liko ni kuna nini? Moyoni mwako kuna jambo gani? Inawezekana moyoni mwako kuna makunyanzi, inawezekana moyoni mwako kuna ila, inawezekana moyoni mwako kuna husuda, inawezekana moyoni mwako kuna majivuno, inawezekana moyoni mwako kuna hasira, inawezekana moyoni mwako kuna kuupenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu. Yesu anasema kupitia Paulo alipokuwa akizungumza kwa habari ya siku za mwisho, akasema watu watakuwa wenye kujipenda kuliko kumpenda Mungu. Unajua tafsiri yake ni nini? Si kwamba watu hawa kujipenda ni kubaya. Haina maana hiyo. Haina maana ya kwamba kujipenda ni kubaya. Ila anachozungumza anasema kujipenda kuliko, kujipenda kuliko. Neno la msingi hapo ni kuliko, kuliko kumpenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia muda unaoutoa kwa Bwana ndio unaokuonyesha. Unajua ukitaka kujua unakipenda kitu kwa namna gani, wale wanandoa wanakumbuka tulizungumza tukasema ukitaka kujua unampenda mke wako kiasi gani au mume wako kiasi gani, angalia muda unaoutoa kwa ajili ya mke wako, angalia muda unaoutoa kwa ajili ya mume wako. Kama wewe masaa yote unakaa jikoni unasahau ya kwamba mume yupo anahitaji muda wa kwako, maana yake ni kwamba unapenda jiko kuliko kumpenda mumeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na Mungu. Angalia muda unaotoa kwa ajili ya Bwana. Angalia jinsi unavyojitoa. Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa mali zenu na kwa malimbuko ya maongeo yenu. Anasema ndipo ghala zenu zitakapofurika. Inawezekana ghala zako hazijafurika, lakini kipimo unampenda Mungu kwa kiwango gani? Ndio kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Umempenda Mungu kwa kiwango gani? Umempenda Mungu kwa kiwango gani? Yesu anasema, Paulo kupitia kwa Paulo anasema ili ajichukulie, ili ajitwalie, ili ajiandalie kanisa tukufu. Wewe na mimi ni kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi ni kanisa la Mungu, ni kanisa la Kristo. Je, lazima tujiangalie, ni kanisa tukufu? Ni kanisa lisilo na ila?
Ni kanisa lisilo na mawaa, ni kanisa lisilo na makunyanzi. Ili kama limejaa makunyanzi, ili kama limejaa ila, ili kama limejaa hila. Mwimbaji wa tenzi anasema kuoshwa kwa damu itutakasayo. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Ya kondoo safi, nguo nyeupe, no umeoshwa kwa damu yako. Ni wakati wa kuoshwa, ni wakati wa kusafishwa. Anasema ili ajitengenezee, ili ajitwalie kanisa lisilo na ila wala mawaa. Ameliosha, amelitakasa, amelisafisha. Kanisa la Mungu ni safi, kanisa la Kristo ni safi, halina ila, halina mawaa. Kanisa la Mungu ni safi. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umeoshwa yako kuoshwa kwa damu safi uonye umeoshwa kwa damu. Yes. Yesu atakapokuja, jiangalie pendwa, yafae kwenda mavazi yako, nafsi yako, roho yako na moyo wako viwe vinyofu mbele za Bwana.
Kuoshwa
Yes. Ndio. Ndio. Kione kijito cha Yesu Kristo na uoshwe nafsi yako.
Kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa.
Jambo la kumwambia Mungu. Ikiwa tumenyoosha mikono yetu, ikiwa tumenyoosha mikono yetu, tuwe na jambo la kumwambia Mungu mchana wa leo. Uwe na neno la kumwambia Mungu mchana wa leo. Uwe na neno, uwe na neno. Kinywa chako kiseme neno la kumwambia Mungu mchana wa leo. Uwe na neno la kumwambia Mungu mchana wa leo. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Wewe unatufahamu. Yes. Ndio Bwana. Ndio Baba. Umesema umeweka pumzi ndani yetu ili kupeleleza mambo yetu, mambo ya mioyo yetu. Baba tusaidie. Baba tutie nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Unaijua mioyo yetu. Unaijua mioyo yetu Bwana. Unaijua mioyo yetu. Unatufahamu. Baba unatufahamu. Asante Bwana. Asante kututengeneza. Asante kututengeneza. Asante kuondoa nyanzi. Asante kuondoa ila ndani ya mioyo yetu. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mfalme mwema kwa Yesu Kristo. Utukufu na heshima na nguvu ni za kwako Bwana. Uinuliwe milele. Uabudiwe peke yako Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Asante Mfalme. Asante Mtakatifu. Asante Mungu Mwokozi. Baba yangu na Mungu wangu. Angalia sala ya mtoto huyu. Angalia sala ya baba huyu. Angalia sala ya kijana huyu. Angalia sala ya binti huyu Bwana. Angalia sala na maombi ya mama huyu. Angalia Bwana, yasikie mchana wa leo. Baba, yapokee mchana wa leo. Baba wa mbinguni. Asante Mfalme. Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Libarikiwe na kutukuzwa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Asante kwa uaminifu wako.
Naomba usimame. Kunyambulisha yale anayasikia katika maisha yake. Wapendwa, ni hakika ulimwengu tunaoishi sio ule ulimwengu wa miaka ya 80, sio ulimwengu wa miaka ile ya 90, ni ulimwengu wa mwaka 2000, ni ulimwengu wa kidijitali. Na ukijaribu kutazama jinsi ambavyo kanisa linaendeshwa, jinsi ambavyo watumishi tunaendesha kanisa, unaweza kujua kabisa kwamba hatuwafundishi watu kuacha dhambi, ila tunawafundisha watu wafanikiwe, wawe na pesa, wawe na magari, wawe na nyumba, wawe na maisha mazuri. Lakini je, tunawafundisha mahali wanapokwenda? Jibu ni hakuna. Amen. Unakuta waumini wanaishi maisha wanayotaka, watumishi wanaishi maisha wanayotaka. Lakini je, baada ya maisha haya, okay, umeishi duniani miaka 100, lakini baada ya miaka 100 umeenda jehanamu. Baada ya miaka 150 uliyoishi duniani umeenda kuzimu. Kuna faida gani? Ndio maana Yohana anasema itanifaidia nini kupata ulimwengu wote lakini nipate hasara ya nafsi yangu? Bwana asifiwe sana. Ndio maana mafundisho kama haya yanapokuja ni muhimu kabisa kujichunguza. Sasa inawezekana umekaa ukatafakari ukaona ni kweli, ndani yangu kuna chuki, ndani yangu kuna masengenyo, ndani yangu kuna kutomcha Mungu. Unataka kupatana na Mungu, hebu njoo hapa umwambie Mungu, ninasalenda mbele zako, natamani unifanye kama upendavyo, niishi maisha ya haki, niishi maisha matakatifu. Hebu njoo hapa tukusaidie kuomba, tusaidiane kuomba. Unahitaji kuomba, kupatana na Mungu wako akuhurumie, akusamehe, akutakase. Hebu karibu mbele ya madhabahu tuombe pamoja, ili amani ya Kristo iweze kujiandika ndani ya moyo wako. Hii ni saa nzuri, ni wa mahali fulani wakati tunatembea katika dhambi, haitakuwa na maana. Haijalishi umeandikwa namba ngapi kama mshirika wa kanisa fulani, hiyo haina maana. Lakini jina lako linapaswa kuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu hicho ukiandikwa ndipo utaishi katika raha pamoja na Mungu, pamoja na malaika, pamoja na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kwa furaha kuu na kwa amani kuu. Neno likifika mahali, limefika kwa makusudi. Limefika kwa makusudi. Limefika kwa makusudi. Haleluya, haleluya. Kuoshwa. Tafakari huu wimbo. Tafakari huu wimbo. Na wakati unapotafakari huu wimbo, ukusaidie kutakaswa, ukusaidie kuoshwa.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize. Wale mlio kule nyuma, naomba unisikilize. Kabla sijafanya maombi kwa watu hawa, naomba niende mbele za Mungu kwa toba. Naomba niende mbele za Mungu kwa toba binafsi. Kwa sababu wakati namalizia mafundisho haya, nimebishana sana nafsini mwangu. Niite watu mbele, niite watu mbele, kuna kitu kinanizuia nisiite. Lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudi niite watu mbele. Yes. Yes. Naomba tuliopita mbele, weka mkono wako mmoja mbele za Bwana na mmoja kwenye kifua chako. Yes. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wa msamaha. Yes. Oh, sifa na heshima zina wewe. Asante kwa ajili ya jambo hili kuu. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana. Katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliopita siku ya leo kwenye madhabahu. Baba, asante. Umesema na mioyo yao, umesema na nafsi zao, umesema na mioyo yao, e Bwana, umesema na nafsi zao, e Jehova. Baba, yes, yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Oh Baba, wasaidie kutengeneza, e Bwana, wasaidie kutengeneza, e Bwana, wasaidie kutengeneza, e Bwana, wasaidie.
Ninatamani Yesu aniguse. Madhabahuni pa Bwana. Mungu atakugusa, atakugusa. Maana yuko hapa mahali walipo wawili watatu kwa ajili ya jina la Bwana, na yeye yupo katikati. Kwa hiyo Mungu yuko mahali hapa ili atufungue, atuponye. Saidie. Saidie kama naona. Hallelujah. Sisi ndio tumekuwa host. Tunahudhuria wanandoa wachache. Tulisema tutatoa sadaka angalau. Sisi wa Pentecoste huwa tunasema asante kwa mgeni, si ndio? Amen. Na unaona hajasema jamani nimewatembelea kwa ajili ya tutasema asante. Tunapomwombea mama, tafadhali kila ambacho Bwana amekujalia semina, hebu naomba kuweka mikono kwa ajili ya mama apate kufunguliwa. Wangapi wanatamani mama atembee vizuri? Hiyo ni kazi ya Yesu. Sisi tuliosimama na nyinyi mliokaa, hakuna mwenye uwezo wa kusema, lakini Yesu anaweza. Haleluya, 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 haleluya. Kama unaamini Yesu anaweza kukufungua kabisa kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa neema yako na rehema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunamleta Bwana mja wako baba huyo, tunamweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kwa jina la Yesu
Tunakuamuru